Tunapozungumzia maisha na uhai, tunazungumzia afya. Tunapozungumzia kazi, mtaji mkubwa ni afya. Tunapozungumzia biashara, msingi muhimu ni afya. Na yote tuyafanyayo yanategemea afya njema. Kwa kuzingatia hilo, Alfatah TV Online inakuletea wataalamu mbalimbali wa masuala ya afya na tiba katika kipindi cha Tiba na Siha,
Lengo la serikali yoyote kwanza kabisa ni kuhakikisha afya ya jamii ni jambo la mwanzo. Bila ya afya ni tabu kufanya maendeleo. Bila ya afya ni tabu hasa kuishughulikia familia yako. Na maradhi yoyote unayojua wewe yanayosababishwa na bakteria au virus hayana njia ya kuondoka zaidi ya chanjo.
Kwa sababu wagonjwa wengi wanakuja hapa hospitali hawajijui kama ni wagonjwa wa presha, lakini anakuja anaumwa kidole, lakini ukimpima presha unaweza kukuta na presha 200 na presha 250, mpaka unabidi unamuuliza umekuja mwenyewe hapa hospitali, na kwamba daktari, mimi nimekuja mwenyewe.
Kama unajua kama sekta ya afya ni sekta muhimu sana katika nchi yote duniani, ni mhimili mkubwa wa uchumi, ambapo kwamba watu wakiwa na afya bora wataweza kujenga nchi yao vizuri zaidi, lakini vile wawekezaji wanakuja katika nchi hiyo wanapata moyo kuona kwamba nchi hii kweli ipo tayari kwa uwekezaji.
kila siku za Alhamis saa 11 kamili jioni. Usikose. Alfatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni Al Fatah TV Online na kipindi hewani ni Tiba na Siha, kipindi ambacho kinakujia kila Alhamis, muda ni saa 11 kamili jioni kwa saa za Afrika Mashariki na siku ya Jumamosi saa 2 kamili asubuhi. Kipindi hiki huwa kinaangazia masuala mbalimbali yanayohusu afya zetu kwa ujumla, lakini pia namna ya kujikinga na kujitibu. Ninayekukaribisha katika kipindi hiki ni mimi Khadija Juma, na hapa studio niko na Sheikh Waziri Msabah, yeye ni mtaalamu wa tiba za kisuna. Mada ambayo tutakuwa tukiangazia siku ya leo ni uhakika wa uwepo wa hasad na kijicho. Tukukaribishe sana uweze kufaidika na mengi kutoka hapa studio. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Waziri, uhakika wa uwepo wa hasad na kijicho. Bila shaka nahisi itakuwa ni mada pana kwa sababu najaribu kufikiria hasad ni nini, kijicho ni nini, tofauti zake ni zipi na inatokeaje.
Na jicho nini?
Bila shaka tutastafid sana kutoka kwako.
Naam, naam.
Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa man wala. Kama tulivyofungulia katika baramiji yetu kwamba tunazungumzia alhasad wal ain, yani jicho pamoja na hasad. Haya ni katika maafa makubwa sana. Yani kama tutasema kuna maafa makubwa zaidi, basi ni katika jicho pamoja na hasad, kwa sababu wagonjwa wengi ambao leo tunadili nao, basi atakuwa na shetani, lakini yule shetani au jaa bil aini au jaa bil hasad, anakuwa yule shetani mwenyewe naye amekuja kwa jicho na amekuja kwa hasad. Sasa unaweza ukadili na shetani, lakini wakati ule ule pia unatakiwa pia mgonjwa umfanyie matibabu ya ilaji ya ainu wal hasad. Kufupi, jaa bil adilla, zimekuja dalili katika Qur'ani wa Sunna zinaonyesha kwamba hakikatul ain, hakika ya jicho. Kwa mfano katika dalili moja Allah aliposema waqala ya bunayya la tadkhulu min babin wahid, basi Allah aliposema wadkhulu min abwabin mutafarriqa wama ughniya ankum min Allahi min shay inal hukmu illa lillahi alayhi tawakkaltu wa alayhi yatawakkalu mutawakkilun. Hii ndio dalili ya kwanza ya kuonesha kwamba uwepo wa jicho. Pale Allah aliposema waqala ya bunayya, akasema Nabii Yaqub kuambia wanangu, enyi wanangu, la tadkhulu min babin wahid, msiingie mkifika Misri mlango mmoja, bali wadkhulu min babin mutafarriqa, yani ingieni katika milango tofauti. Pale alikuwa akiwaeleza kwamba kwa sababu innahum, wao walikuwa husana, ni watu wazuri sana, walhaiba, muonekano wao mzuri sana. Sasa ilionekana kwamba wakiingia Misri waote pamoja, basi ayunahum nas, watu watawaonea macho na kupata madhara. Ndio basi Allah akasema wama ughni ankum min Allahi min shay, lakini haikuwafalia kwa chochote katika hilo, inil hukmu illa lillah, isipokuwa hukmu ipo kwa Mwenyezi Mungu. Yani unaweza ukafanya tahsinati zote, Lakini Allah akitaka kukuhukumia nao pia utapata hilo jicho. Sawa, inal hukmu illa lillahi alayhi, kwake yeye Mola huyo, faliyatawakkal almutawakkilun, na waegemee na wategemee wale watu ambao wenye kuegemea. Hii ni adillati min alquran, hii ni dalili katika Qur'ani kwamba al-ainu haq, yani jicho lipo. Kisha akasema kama ama adillati fi sunna, ama katika dalili katika sunna na zimekuja nyingi sana. Aliposema ista'dhu billahi min al-aini, jikingeni kwa Mwenyezi Mungu kutokana na macho, fa innal aina haqqun, hakika ya jicho lipo. Na maana ya jicho kwamba ni taajuba ala shay, yani ni tofauti kwa watu wanavyoelewa. Yani ukisema jicho ni taajuba ala shay, yani ni kustaajabishiwa na kitu fulani. Mfano, pita gari, muona nyumba, muona mtoto wa kike, nini, vitu kama hivyo duniani. Sasa ile macho yako sasa yakastaajabishiwa na yale. Kwa mfano unapita sehemu tu ukamwona mkulima amelima vizuri, ukapita da, sheki bamia ile, sheki tungule ile, ile ni taajub. Na ndio maana wanazuoni wakasema kila mtu analo jicho, lakini sio kila mtu ana hasad. Ni vitu viwili tofauti. Yani hata shekhe, hata alimun, hata swahaba basi ana jicho. Sasa al-ainu huwa taajub ala shay, yani kustaajabishiwa na kitu fulani. Lakini wala yadau bidua, kisha mtu asiache kuomba dua. Ndio pale unapokiona kitu cha watu, unaona gari ya watu, unaona nyumba ya watu, basi faliyakul masha Allah, sema masha Allah, kwa sababu ile ndiyo dua kubwa ya kinga dhidi ya ile jicho.
Unamaanisha nini unaposema kila mtu ana jicho lakini
Kila mtu ana jicho, kwa sababu kila mtu ana nafsi, ana nafsi ya kutamani, ana nafsi ya kupenda, kwa sababu likipita Prado hapo nje utataka na uwe nalo, sawa? Ukienda ndani ya nyumba imejengwa katika ustadi mzuri, nyumba nzuri, utaona mashallah, nyumba nzuri, utatamani na wewe uwe na nyumba kama ile. Sasa katika kutamani ndio inaingia husda. Umetamanije? Je, zawalu neema? Je, neema iondoke? Ndio husda. Husda maana yake ni zawali neema, ni tamani zawali neema, ni mtu kutamani neema iondoke, ndio husda. Na hata shetani ana jicho. Ndio pale wanawake wanapoambiwa jistirini, jihifadhini mkitoka njia, mashetani nao wanakaa maskani kama tunavyokaa maskani sisi. Na anapopita mwanamke hivyo hivyo, shikidemu ule, kama vile yani, kama kawaida yani.
Na wao wanavutiwa.
Sasa ina maana al-ainu haqu, jicho lipo, kwa sababu jicho ni taajuba la shay. Ina maana shekhe anaweza akamfanyia mtu jicho, hata mtu gani anakuwa na jicho, lakini sio kila mtu atakuwa na husda. Husda inakuwa ni choyo, husda inakuwa ni kutokufurahia maendeleo ya mtu kwa kila alicho nacho, nataka lazima akikose. Mina siha, kama atakuwa katika siha, wa min almali, ni katika mali, wa wadhifa na nyadhifa. Kwa nataka mimi akose nyadhifa hii nipate mie, akose mali hii nipate mie, nyumba ile ungue moto nipate mie, duka lake yani hiyo ndo husda. Kwa sababu unaweza ukapita duka, ukapita supermarket ukaona nzuri kweli kweli, sasa da, maana supermarket nzuri, ndio jicho linakuwa linapenda. Sasa lakini baadaye faliyakul mashaallah, sema mashaallah. Hii ni katika hadithi ambayo ametoa Aisha ibn Aisha, lakini pia katika hadithi nyingine ambayo ametoa Ibn Abbas kusema Mtume wa Mwenyezi Mungu, al-ainu haq, jicho lipo, walau kana shay'un sabiqun alqadar, basi laiti kama kuna kipo kitu ambacho kinaitangulia kadar, yani qadari ni kitu ambacho tayari ushaandikiwa, lakini kama kuna kitu kinaitangulia zaidi kadari ya Mungu, basi la sabaqatuhu al-ain, yani jicho latangulia haraka kuliko kadari ya Allah. Sio, ushanielewa vizuri? Yani kadari iko nyuma kuliko jicho. Ni hadithi sahihi. Sa wa idha staghsiltum, na mkitakiwa mkoge, yani faghsilu, yani kukoga vipi? Kwamba moja katika ilaji kubwa ya ainu, fa idha stasiltum faghsilu, mkitakiwa kukoga kogeni. Hapa kuna lugha kidogo ya kuchambanua kwamba unapomwonea mtu jicho Tiba yake ni moja tu, yeye akoge maji ukoge.
Mm.
Ndio akasema Mtume, faidha staghsiltum faghsilu, mkitakiwa mkoge basi kogeni. Yani ikiwa mimi nimekuonea jicho, sasa mimi nkatakiwa nikoge kwa ajili ya kukutibia wewe, lazima mimi nikoge, kwa sababu ni katika maafa makubwa sana hiyo alaini.
Naam.
Sasa hiyo ni katika dalili nyingine. Lakini iko dalili nyingine nasema ambayo ametoa Asma binti Umaishi, qala sallama inna bani Jaafar tusibuhum alain, hakika watu wa Jaafar wamepatwa na jicho, basi fastarqi lahum, wapigeni rukia. Ya maana familia imeingia kijicho ya ahla al-Jafar, manake watu wa Jaafari, ziko nyumba zinakuwa zina jicho, ziko nyumba zina hasad, falyastarqi lahum, wapigeni rukia. Hii dalili nyingine ya jicho kwamba ipo. Lakini hadithi nyingine ambayo inasema naam, ndio, falau kana shay'un sabiqul qada la sabaqatul ain, kama kuna kitu kinahukumia yani kadari ya Mungu na yani jambo la Mungu, basi jicho linahukumia jambo hilo. Hizo ni dalili ambazo zinaonyesha kwamba al-ainu haqu, jicho lipo.
Naam.
Lakini katika mapokezi mengine ya Abi Dharr qala sallama innal aina, hakika ya jicho, latulau birrajul biidhnillah, linamwangaza kwa kumwathiri mtu kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Yasadu halikan fayataradda, mani inapanda kwa haraka, jicho linapanda kama vile umwesa, yani ukikukamata umeenda na maji. Sasa wakati mwingine unaweza ukawa umesimama kwenye, tushashuhudia watu wengi sana, wapo mfano watoto wetu wanasimama kwenye viriri vya kuhifadhi Qur'ani, mara hafla sauti haitoki, wako tele hao. Mtu kakaa kwenye chombo cha habari tu anatangaza vizuri, mara katetemeka,
Subhanallah.
akitetemeka kaanguka.
Naam.
Nyingine zinakuwa ni zile macho. Sasa lazima faliyastarqi, jipigeni rukia, waliyastawidhi, na mjikinge min alaini, kutokana na jicho. Kisha katika dalili nyingine ambayo inaendelea kusema kwamba alainu haku, jicho lipo kama alivyosema Mtume Mwenyezi Mungu, alainu tudkhalu rajulu alqadar wa tudkhalu aljamal alqadar. Anasema alainu tudkhalu rajulu alkabra, yani jicho linamuingiza mtu kaburini. Yani kuna watu shekhe wanakufa kwa macho, sio uchawi wala shetani. Mtume anasema katika hadithi ambayo imepokea Jabir kwamba alainu tadkhulu rajul al-qabra, yani jicho linamtia mtu kaburini, yani anakufa moja kwa moja. Lakini watudkhalu aljamal alkidri, na lamfanya ngamia ingizwe kwenye chungu. Hapo kuna lugha ya ufafanuzi kwamba kuna mtu anafuga mbuzi, anafuga ng'ombe, anafuga kuku. Tushawaona na tushawashuhudia. Mara hafla anakuja mtu anaangalia tu ale kuku alivyonawiri na ustadi, lakini baada ya siku ya pili kuku anaanza kupepesuka mahepe. Unafanya nini sasa? Taidi uchinje. Lakini makusudio yako si kuchinja, ni wakuze, niuze kwa faida fulani. Lakini jamaa alivyoona tu wale kuku wamependeza, wanaanza kupiga mapepe wale kuku, mwisho unawachinja, ndo tadkhulul kidri, utabidi watie kwenye chungu tu wapigwe supu.
Okay. Na Sheikh Waziri, hivi mtu anaweza akajua kabisa, kuna wengine labda hawajui kama ana kijicho, akimuona tu mtu akapata madhara, na kuna wengine wanakusudia.
Ndio tunakwenda, dalili ipo moja sawa, kwamba hiyo jambo ambalo ulikuwa ambalo umelieleza ni hadithi ambayo amezungumza Ummi Salama radhiyallahu anha anna Rasul sallallahu alayhi wasallam qala aljariya qala liljariyati fi baitiha, pale kwa alikuja mwanamke fi baitiha, katika nyumba yake, raa fi wajhiha safatan, akamuona katika uso wake kuna kitu kinaitwa safatan.
Okay. Naam.
Safatan ni kama weusi fulani au umanjano fulani. Kuna watu in nature wanayo maradhi hayo, yani akikupiga tu jicho umeenda na maji. Yani Mungu kamuumba hivyo. Hapo tunafahamu vizuri, yani Mungu kamuumba huyu mtu akikupiga kamera umeenda na maji.
Ndio sasa anasema biha nadhratun, kwa kuwa biha nadhratun, yule mtu alikuwa na kijicho kizito. Basi mtu akasema fastarku laha, nendeni haraka kampigeni ruqya yule jamaa. Ina maana yule mtu akiwa na athari ya kuhusudu watu kwa macho, yule ndo apigwe ruqya mwanzo, asilete maafa katika familia na jamii. Sawa. Sasa mtu anakuwa hivyo, ina maana Mtume Mwenyezi Mungu kuna baadhi ya wakati alipata kuona hata dalili kwamba wewe una jicho, anakuita anakupiga ruqya ili kukuondosha ile jicho. Na kuna watu in nature wako na jicho, yani wao wakiangalia siangalie, wao wameumbwa hivyo.
Ulimwengu wa sasa ukimuita mtu mwambie ana jicho mtihani.
Sasa katika jambo zito sasa, na mimi leo hapa nazungumza jambo la msingi sana.
No.
Ifike wakati itabidi watu lazima tufungue vifua vyetu, tufungue nafsi zetu ili kuweza kuwasaidia watu waliopata macho. Shashuhudia nyumba ngapi mtu anaenda ndani ya nyumba, anaelezea Abdussalam al-Bali, alikuja mwanamke wayadhashul baita, akawa anaishangaa nyumba ilivyojengwa, imetiwa tiles, imetiwa rangi, imetiwa nini. Tunatembea sisi, unaona kwamba da jamaa Allah amemnyoshea. Basi yule mwanamke akawa anatazama nyumba ya watu bila kusema kitu. Alipotoka tu basi tahamaki, nyumba ikajaa mafunza yote. Jamaa kila wakifafisha mafunza yanzidi, kila akisafisha mafunza ndio yanazidi kuliko mwanzo. Itabidi akaitwa Abdussalam al-Bali, mtunzi wa kitabu hichi, akaambiwa na kuna jambo fulani fulani, akasema usiba bilain, hiyo nyumba ipatwa na jicho. Akasema, akamwambia hemne, akasema kweli siku fulani tarehe fulani alikuja bibi fulani hapa. Baada ya kuja akawa anatazama sana, lakini hakuwa amesema chochote. Shekhe akafanya juhudi ya kupiga ruqya katika ile nyumba na ile athari ikaondoka. Sasa yule manake anatakiwa arudishwe. Baada ya kurudishwa akoge, akiweza kukoga maji yake yarashiwe ndani ya ile nyumba. Sasa ifike wakati tukubali tu nafsi, ikiwa umemuonea mtu jicho, haikufuata bwana, mimi naona kama umenionea jicho, kunjua nafsi yako, kwa sababu ni maafa makubwa sana. Na maafa haya hata kwa visomo yanachelewa sana sana, yaani tuseme ukweli, yanachelewa sana kuliko ile ilaji sana ndio ya Mtume Mwenyezi Mungu kwamba koga alafu kogeni, inakuwa ina nguvu sana, ima kukoga ima kutia udhu kwa namna ambayo imeelezwa na wanazuoni. Halafu hapo tena wewe ulilokuonea jicho nenda ukakoge maji yale. Hapo utakuwa kwa 100% utakuwa umepoa ile jicho. Sasa hiyo ni jicho, lakini akasema mali ara ajsamun bani akhi sari'an tusibu alhaja. Katika riwaya nyingine nasema sioni mimi watu wangu isipokuwa na haja maalum. Sasa hiyo wamepatwa na maafa, basi nendeni kawasaidieni. Istarku lahum, wapigeni rukia, ikiwa sio ruka basi wapeni maji ya kukoga na kadhalika, lengo kuondosha maafa haya. Sasa ziko visomo ambavyo vinawekwa na isti'adhati zipo ambazo tunafanya, kwa mfano surati Nas, Falaq, Ayatul Kursi. Ndio mtu akaambiwa ahakikishe katika maisha yake yeye na watoto wake na yeye mwenyewe na mali zake kusoma sura hizi tatu, yani surati Ikhlas, Mauidhataini pamoja na Ayatul Kursi kila asubuhi na jioni, na kuwakamata watoto wake kuwasomea, kwa sababu haya maafa yapo. Anaweza mwalimu wa skuli tu mwanao anapata vizuri hesabati, chemistry, ikawa imeanza hapo. Mwalimu wa skuli ukifika pale, mwanao ana akili, mwanao ana akili, tunapata mwisho mtoto sasa anaanza kusinzia skuli head. Hii pia ni message kwa walimu, kwa mashehe, sababu unaweza ukawa shekhe lakini unamsomesha kakupita kidogo, kwa kupita vini kwa lafdhi, yani unaweza ukawa lafdhi yako kidogo imeteleza, kwa sababu kila mmoja na elimu alipopata. Kuna wengine wanapata elimu kwa wadogo, kuna wanapata elimu kwa wakubwa, lakini shekhe, lakini ukapitwa kidogo. Sasa lazima tukunjue nafsi. Haya ni maafa makubwa mno, tena mno, kwa sababu yashaua watu, yashawafanya watu kupelekwa Nikutana na dada mmoja anasema, mimi shekhe, nishafanywa operation mara 9. Yaani tumbo langu lishachanwa mara 9. Limechanwa mara 9. Sasa nilipelekwa, nilipokutana naye, kabla sijakutana naye kanipigia simu tukaelewana, akanieleza. Baada ya kunieleza nikajaribu kumwambia, bwana samahani, nitakutumia message ambayo message hiyo itakuwa inaonyesha aradhi al-aini, yani dalili za jicho zote. Baada ya hapo naomba uniambie moja baada ya moja kama unayo huna. Kamtumia, ilikuwa ni majira kama saa 12 jioni, akaisoma sana. Baada ya kuisoma akanipigia simu akaniambia, bwana, yote uliozungumza wallahi mimi ninayo. Akaniomba tuonane baada ya, ilikuwa ni siku ya Alhamis kwa Ijumaa, na tukafanya mahojiano kuanzia kumaliza sala ya Ijumaa mpaka alasiri. Akiniambia kwamba kama ningelijua ndivyo hivi nisingeenda kupasuliwa tumbo. Na hapa mimi nilipelekwa tu kwamba msomee dua ndio aende akafanya operation wa 9. Sasa dada akamwambia operation ukienda huu wa 9 unaweza ukapoteza maisha. Wewe tatizo lako si operation, tatizo lako una jicho. Angalia, ameshapigwa operation na anasema alikuwa nikifanya operation hapa pale hapafanikiwi, panakuja kwengine, na nikipigwa huko kwengine pale hapafanikiwi kuja kwengine. Yaani nikifanyiwa lile lilofanyiwa haliwi na la kuja jingine. Anasema mimi nilikuwa mnene sana Sheikh, lakini hapa nimekuwa kama ujiti kama wewe, kwa sababu ya kuchanwa ile. Anasema hili tumbo ile imechanwa sijui visu vingapi. Natapika ni kila natapika ni kila naharisha, kwa kweli hakuna kinachokaa. Lakini kaambia basi wewe fanya matibabu ya kujisomea na maji basi, lakini operation wa 9 usiende fanya. Na hapa ilikuwa ni operation wa 9 kuelekea India, sababu hapa tayari alikutana na madaktari na specialist. Mmoja wa madaktari specialist ndio rafiki yangu mimi, ndio akamwambia nenda kwa mtu fulani. Sasa kwa kweli ni jambo zito sana. Na hivi karibuni tulipigiwa simu kwamba kuna mtoto hafla, mara moyo ana shida ya moyo, mara apelekwa huku, mara moyo una tundu, mara moyo sijui una nini, mara ni mahasadi tu na majicho. Ni mambo maafa kubwa sana. Hivi sasa ninavyokuambia, mtoto amepelekwa India, umefanya operation, amelala takriban wiki 2 bila ya kuamka baada ya kumaliza operation wa moyo. Nini? Jicho. Ndio akasema tadkhulu rajul kabr, lamtia mtu kaburini hili jicho. Sasa ni mada pana sana tena sana, kwa sababu tumeeleza zile adila, yani dalili namna gani unazipata hizi, lakini ziko a'radh, dalili sasa, dalili ambazo ukiwa nazo mimi na jicho.
Kwa kweli. Dalili.
Na hizi tunaweza tukazijua kwa kutumia kisomo, unaweza kusomewa. Nitataja yani school arraisia. Kuna mtu anasomewa, akisomewa anaenda miayo sana. Yani kama unapigwa ruki ya miayo 20, 10, tayari una jicho na hasad. Lakini kama unasomewa unapata nuas, usingizi, kusinzia, tayari usiwe bil ain wal hasad. Lakini kama utakuwa unasomewa watahisu al-iktiab wal waswas, unahisi kama hofu, wasiwasi, unasomewa ruka unahisi hofu, wasiwasi, basi tayari una jicho na hasad. Usende kujiona una shetani tena, katafute matibabu ya jicho na hasad. Usipoteze muda kwenye shetani wala usipoteze muda kwenye sihiri. Tafuta matibabu ya jicho pamoja na hasad. Leo ushangaa watu wengi huzungumza hasad, lakini hawakuizungumza kiundani, hawakuizungumza kiaradhi, dalili zipi. Lakini yao dalili nyingi sana. Mfano, nuksanul wazni aljismi, mtu kupungua wazni wa kiwiliwili. Yaani ule mtoto wako alikuwa na siha, mara unakuta kila siku kinakonda, kila siku kinatapika, kila siku kinaharisha, tayari huyo sawa. Sasa inategemea ile hasadi tu imetoka. Kuna wengine dirasa, huyo mtoto unakuta mara skuli yake kukaa mbele, mara baoni haoni, mara sijui. Inategemea kila mmoja imempata katika namna ipi.
Ile jicho lenyewe. Lakini aradhi ziko nyingi sana, na nilijaribu kutunga baadhi ya vitabu ambazo zilikuwa zinaonyesha zile dalili za hasadi, dalili za jicho kwa urefu sana, na ukiwa nazo tu hivi ukisoma, mzee mwenyewe unajua mzee hapa mimi nipo hapa. Ama fil ilaji, ama katika matibabu. Matibabu tuna kwanza tuna arukia. Rukia, siku zote usema neno rukia, lakini hapa rukia ni maalum. Nadhani rukia maalum, na kama mtazamaji anataka kupona hasad na jicho kwa wepesi, basi akatafute, kuna kitabu kinaitwa Ibtihaji. Ibtihaji. Tukisema Ibtihaji ni kitabu kidogo tu, lakini kina majmua tu takriban rabia. Atasoma majmuatul ula, majmuati ya kwanza ndiyo itakuwa takhisu bil ain wal hasad. Akisoma yote ataweka maji mbele, atakusomea maji yale, atakunywa maji mengine, atakuwa anakoga hapo kwa muda siku tatu, muda wiki, atapona jicho na hasad. Katika kitabu cha Ibtihaji Majmuatul Ula. Yani hapo nimekushanya kwa moja kwa moja. Umo utazikuta dua zote ambazo zimeeleza jicho. Matibabu ya pili ni kwamba mimi nikakoge, alafu we baadaye nawe ukoge maji yangu. Sawa vizuri. Matibabu ya tatu alhijama, chuku. Alhijama anfa min as-sihri min al-aini wal-hasad. Yani alhijama chuku, yani chuku. Kiswahili anasema kuumika, yani kupiga chuku. Kupiga chuku kunatibu jicho na hasad. Kivipi lakini? Kwamba alhijama ala dhahri alkadam. Hijama hiyo inapigwa ala dhahri alkadam, katika mguu wa hapa juu ya mguu kama hapa. Hapa ndio inapigwa chuku hapa, inapigwa na chuku maeneo hapa. Hii maeneo ukipiga chuku maeneo hayo, ukapiga na kwenye alwarqain, katika mahipsi, inaita hipsi kwa Kiswahili, halafu na katikati katika teli ya uti wa mgongo hapo, pamoja na nyuma ya msuli huu, hizo maeneo niliyotaja ndiyo amakanu muhimma fi ilaji al-ain wal hasad. Atakwenda atatafuta mtaalamu, atampiga chuku maeneo hayo. Akimvuta hiyo damu, basi dalili atakayoiona ili hasad imetoka na jicho imetoka, fa inna damu yajmalu arrawa, damu inapotoka ikavutwa pale itakuwa inatoka na mapovu. Yale mapovu ndio imetoka hasad wal ain. Matibabu ya mwisho,
No.
utakamata vidole viwili kama hivi hapa, sawa, alafu utamfumba macho mtu hivi, fumba macho kama hivi. Baadaye utasoma surati al-Falaq. Surati al-Falaq utasoma mara nyingi sana, alafu utasema bismillah allahumma jibtalu al-ainu al-qawiyya wa hasid al-kadima. Bismillah yubtalu ainu al-qawiyya wa hasid al-kadima. Takriban saa lisali zima umewekea vidole hapo, unamsomea surati Rabbi Falaka, msomea hapa, alafu kunasema bismillah yubtalu ainul qawiyya wa hasidul kadima. E Mwenyezi Mungu, batilisha jicho lenye nguvu na hasadi ya zamani, sababu ziko hasadi zinakuwa toka mduchu. Hiyo ndo jicho, matibabu yake kama hayo.
Lakini natamani sana kujua kuna yani wazazi ambao wanawapamba sana watoto wao wakiwa bado wadogo, wanawaruhusu labda kwenda sikukuuni au kwenda kutembea maeneo mbalimbali. Unawaambiaje wazazi?
Na ndio maana mimi wazee kuwapamba sana watoto wao sio jambo ambalo baya, lakini wapambe katika njia mubaha. Yani situe marasta, siwatie kama nini, sawa, wakoshe vizuri, wafunge hijabu toka mapema, wapate waelewe. Lakini hivyo hivyo anaweza akapambwa akafungwa na hijabu na watu wakamuonea husda mtoto wako. Ndio maana Mtume sallam alikuwa akiwasomea kina Hasan na Husaini kwamba kusema uidhukuma bikalimati llahi tamma wa min kulli shaitani wa hamma wa min kulli ainin lamma. Sasa wasomewe dua hii, wanataka kwenda skuli, wanataka kwenda chuoni, wanataka kwenda sukukuni, mwenyewe ushaandaa gari lako vizuri, watoto wako na mkeo, basi mkamate, wakamate vichwa, waambie Mwenyezi Mungu uidhukuma bikalimati llahi tamma wa min kulli ainin lamma. Kama hiyo unasomea dua ile Ili Mwenyezi Mungu atawakinga na hasad na jicho na mambo ya kishaitani.
Asante sana kwa leo, tuweke nukta hapa.
Wallahu a'lam.
Naam, tukushukuru sana ndugu mtazamaji kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka hapa tumefikia tamati, lakini kwa upekee zaidi tumshukuru Sheikh Waziri, kwani hii elimu ni pana sana ambayo tumeweza kufaidika nayo siku ya leo. Walikuwa nami Khadija Juma, lakini tulikuwa naye Sheikh Waziri Msabah, yeye ni mtaalamu wa tiba za Kisunna. Mada ambayo tulikuwa tukiangazia hapa studio ni uhakika wa uwepo wa hasad na kijicho. Bila shaka umefaidika vya kutosha na umeweza kujifunza zaidi. Usiache kusubscribe channel yetu ya Al Fatah TV Online kwa mengi zaidi.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.